Siku ya kesho litafanyika pambano ambalo limepewa jina la Kataa Unyonge, pambano ambalo limeandaliwa na Fei Heroes Fitness ambalo litawakutanisha Kasimu Hamadi na Amadi Furahisha ambao wanagombania mkanda wa TPRC. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Abdul Salim ambaye ni mkurugenzi wa Fei Heroes ameeleza sababu za kuita pambano hilo Kataa Unyonge na thamani ya mkanda ambao unaenda kugombaniwa siku ya kesho. Pia ameelezea juu ya pambano la mkali wenu na baunsa maarufu kama Jitu la Kale, pamoja na kuelezea juu ya kuwakutanisha watu maarufu kwenye boxing, huku akitamani kuwakutanisha Alikiba na Diamond Platnumz.
Kwa majina anaitwa Abdul Ali Salim, ni mkurugenzi kutoka Fehilos Fitness Club, lakini ni mwalimu kutoka Fehilos Martial Art Club. Leo tuko kwenye kucheki weight kwa ajili ya kuelekea siku ya pambano letu kesho ambalo kutakuwa na buti 13 na main card wetu atakuwa ni Kasimu Hamadi na Amadi Furahisha ambao wataenda kugombania mkanda wa TPRC. Kwa nini pambano linaitwa kukataa unyonge? Kukataa unyonge ni ile, nadhani unaelewa maana kukataa unyonge, kwamba kuna ile mtu anakuja anajifanya kama ana maguvu mengi au yuko fit kiasi gani kuliko wewe, so lazima ukatae unyonge, lazima upambanie, uhakikishe kila kitu kinaenda fresh. Yani lazima ukaze kwamba mimi nakataa unyonge, lazima nimpige mtu, so that's why tumeita kukataa unyonge. Si umeelewa eh? Yeah, so itakuwa ni usiku wa kukataa unyonge. Kwa hiyo watu wote wanaokuja, kila mtu ataamua kwa njia zake kwamba wewe unaukataje unyonge. Kama kila siku labda wewe umezoea kupigwa, lazima ujitahidi siku ya kesho Ijumaa lazima ukatae unyonge, lazima uhakikishe unamkalisha mtu. That's why tunaita kukataa unyonge. Yeah.
Okay, umezungumzia mkanda huu ni upi? Hebu ufafanue kidogo.
Mkanda ni mkanda wa chama cha ngumi Tanzania, ndo ambao unaenda kugombaniwa TPRC.
Tunaomba mabondia wote ambao wazito waweze kuingia ndani.
Yeah.
Tutegemee kickboxing kwa upande wa wanawake.
Tunaomba mabondia wote ambao hawajapima uzito na afya waweze kuingia ndani.
Kulikuwa na kickboxing lakini bahati mbaya main card wetu wa kickboxing mmoja wapo amepata ajali. Kwa hiyo ile kickboxing tumeamua tuiue, lakini kutakuwa na buti 13 za boxing. Kwa hiyo kickboxing kwa siku ya kesho tumeiua kwa sababu mpinzani wake na Sadam amepata ajali na ni kweli ameshonwa, so kama ni kitu cha kuact, lakini pia that's why tumeona tuisubirishe, tutaifanya next time.
Matayarisho kwa ujumla kuelekea kwenye shughuli yenyewe sasa.
Maandalizi kila kitu kwanza kiko sawa, nadhani mnaona jambo ni jambo kubwa sana alhamdulillah. Nawashukuru pia ndugu zangu waandishi wa habari kwa sababu hiki sio kitu kidogo kwangu, ni kitu kikubwa sana. Kwanzia nimeanza pambano la kwanza, sasa hivi pambano la pili, hili ni pambano la tatu. Kwa kawaida hakuna binadamu aliokamilika, lakini najitahidi kuhandle situation zote ambazo zinatokea, na ndio maana kuanzia tumeanza mpaka leo hakuna bondia yoyote ambaye amekuja kulalamika kwamba anadai hela yake, yani kwamba hajalipwa. Mabondia wote wanaopigana kulingana na kiwango tunachokubaliana, kila mtu anapata haki yake. That's why namshukuru Mwenyezi Mungu, nasema alhamdulillah, kwa sababu najua sio jambo dogo, kwa sababu nikiamua kusema ni haribu saizi kwa watu ninaofanya nao kazi itakuwa siwezi kufika mbali. Ndio maana najitahidi sana kuhandle situation zote ambazo zinatokea na kuhakikisha kila kitu kinakuwa kwenye mstari. Lakini pia kutakuwa na pambano kali sana kati ya mkali wenu na Jitu la Kale. Nadhani wengi tunamjua mkali wenu, alianza kumpiga Koi Mzungu, akawa ameipiga Chekatu, akawa amewapiga Wasafi. Kama ndugu zangu Wasafi mko hapa mtanisamee, lakini akaja akaamua kupiga Bongo Movie wote ambao waliingia kupigana na Yusufu Mlela. Yusufu Mlela akalilia sana pambano lirudiwe, lakini mkali wenu akakataa, akasema siwezi kurudia matapishi, nataka niwapige mabausa wote Tanzania. Kwa hiyo mkali ameandaa kupiga mabausa wote Tanzania kama akishinda, lakini kwa sababu Jitu naye ni mtu ambaye ana maguvu sana, anapiga boxing, mabibo yote hiyo anamjua, Manzese yote. Kwa hiyo sijui mdogo wangu mkali amejiandaa vipi kuelekea pambano hilo. Naamini litakuwa pambano kali sana. Naamini kila mtu atakataa unyonge kwa design anaotaka vile, kwa sababu mtu kama Jitu hataki kupigwa. Kwa sababu akipigwa yeye wamepigwa mabouncer wote Tanzania. Na mkali pia yeye anataka wapige mabouncer kwa sababu anataka akienda klabu, akienda sijui zile sehemu zinazolindwa na magadi, makasino, manini, anataka aingie free. Anataka akifika pale aone kwamba mabouncer wote wana rei kwake horse. Kwa hiyo ndio kama hivyo ndugu zangu, nawashukuru sana, karibuni tuendelee na mapambano mengine.
Okay, la mwisho
Mgeni rasmi kesho.
Mgeni rasmi atatoka BMT, lakini kwa sasa atakuwa mwenyekiti na mkurugenzi, labda tunasubiria majibu yao, lakini wamesema watakuja. Tuombe Mwenyezi Mungu inshallah.
sawa, tumeona kama promoter kuna trending ambayo pia ina trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wasanii wa nguli.
Yeah.
Anamzungumzia Diamond Platnumz na Ali Kiba, umewa invite. Je, kuna namna ambavyo umezungumza nao labda?
Yeah, mimi nimesema wakihitaji tuandae pambano juu yao, sina uwezo wa kuwalipa, lakini wao pia wanaweza wakajilipa kwa kuandaa hili pambano. Mimi natamani Alikiba na Diamond niwaandalie pambano wapigane, Yani hiyo ni shauku yangu kubwa sana, ambacho ni kitu ambacho natarajia kukifanya. Lakini pia natamani Nay wa Mitego apigane na Ali Choki.
Kwa jina anaitwa Kasim Hamadi. Maana nadhani wote mnanijua kazi yangu. Amadi Furahisha ni blaza. Amadi Furahisha ni blaza. Amadi Furahisha simu, yani nimemheshimu blaza yangu, yani mpaka tunacheza mechi nimemheshimu sana. Sema na nataka niwaambie Amadi Furahisha, Amadi Furahisha. Kasimu Hamadi mwenyewe unakaa unamjua, unamwangalia sana. Nataka niwaambie waandishi wa habari, blaza kakaa YouTube na wenzake. Kwa mimi napigiwa simu anaangalia, yani anaangalia mapambano yangu sana. Kuna mwenzako alikaa na familia yake anaangalia mapambano yangu. Nilienda Moshi huko nimempiga kipigo kibaya. Kila raundi alikuwa anabimbilika, kila raundi alikuwa anabimbilika. Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia waandishi wa habari, Amadi Furahisha, yani kama akimaliza lakini atakaa chini hata raundi tatu lazima akae chini. Blaza, mdogo wako, si umeona jinsi nilivyokata? Na roho mbaya mdogo wako. Napenda kuwashukuru mablaza zangu wakina Shena Solo, mablaza zangu wa Mopani, kwa kubwa dawa wanakozi, mablaza Mzambalauni wote kwa kunipa support hii. Naamini kesho mujae kwa wingi, muje kuangalia mkanda anavyochukua na anavyoupeleka Manzese Mabibo. Yani mkanda unapelekwa Manzese, mkanda unapelekwa Mabibo. Amadi Furahisha, Amadi Furahisha. Nalo mbaya, nalo mbaya.
Alhamdulillah rabbil alamin, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nipo vizuri na imani kabisa naweza kufanya jambo langu vizuri bila mashaka yote. Yaani mimi naitwa ni Sokwe. Yaani Sokwe kazi yake kukaa ni polini. Nimekuja mjini, mnipokee vizuri. Wa Kasimu Hamadi kazi unayo. Supu usitie nazi, ukitia nazi mchuzi. Kasimu Hamadi umeakanyaga, umepigwa nje na ndani. Sasa tutegemee uchawi, tunategemea mazoezi. Tunategemea mazoezi. Ana tutegemea uchawi. Oh, mtoto mdogo kakanyaga. Kakanyaga, mimi nasema kakanyaga, nipo hapa nimesema leo hii Kasimu Hamadi kakanyaga.